Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo wameeleza wenzangu walioko mbele yako hapa leo ni wanufaika wa mkopo ambao utakwenda si muda mrefu kwenda kuukabidhi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimepewa nitoe salamu kidogo tunakukaribisha. Kundi hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kupewa mkopo tulifanya kazi pia kubwa ya kufundishana. Kwa hiyo tumewapitisha kwenye mafunzo, wamepita kwenye mafunzo ya namna gani ya kufanya kutunza pesa zao, lakini pia na mafunzo mbalimbali namna gani ya kumanage biashara. Kwa sababu kama wewe ulivyo mtaalamu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mtaalamu wa fedha, tunafahamu biashara ni taaluma. Biashara ni taaluma. Unaweza ukawa na mtaji lakini usiwe na taaluma ya biashara. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hao utakwenda kuwakabidhi hiyo pesa, wamepatiwa mafunzo ya awali namna ya kuendesha pesa zao, na ndio maana hatuna hofu ya kuwapatia mitaji kwa ajili ya kwenda kuanza biashara zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ufupi tu, manispaa yetu ya Temeke toka tumeanza utekelezaji wa sheria hii tumeshatoa bilioni 11 kama alivyosema mkurugenzi. Lakini kwenye hizo bilioni 11 na point tumeshatengeneza ajira zaidi ya 6534. Mheshimiwa mgeni rasmi, mchanganuo huo ni kwa makundi haya kina mama, vijana na ndugu zetu wenye ulemavu. Maana yake kwenye ile hitajio aliyosema hapa kiongozi wetu wa chama, tunataka create ajira zaidi ya milioni 8. Sisi Temeke kwa miaka hiyo ambayo tumeanza utoaji wa mikopo tumeshatengeneza ajira zisizo rasmi zaidi ya 6534. Hawa wote wana kazi na wanaweza kupata kipato kwa ajili ya shughuli zao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sio mchango mdogo, na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kucreate ajira kwa makundi yote yasiyo rasmi na kuendelea kuzirasimisha biashara ndogo ndogo ili ziweze kuwa biashara kubwa. Lakini pia nikushukuru sana Mkuu wa Mkoa, najua na ratiba ngumu, umeweza kuungana na sisi hapa leo kwa ajili ya kukabidhi hizi fedha kwa wafanyabiashara wetu. Niseme tu nikukaribishe sasa rasmi kwa ajili ya kusema na hadhara hii. Tunatumaini kubwa sana na wewe na tunajua utatupa maelekezo mengi na sisi tuko tayari kuyapokea na kuyafanyia kazi ili Temeke endelee kunawiri na kuwa kitovu cha biashara. Asante sana, karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.